Aje ni aje Game na Ngoma back with another episode. Niko na the Mbogi Ndakas, tuko na kijana Hara Madrid.
Ai, ai, ai.
Pande mwingine the GOAT. By the way, amevaa jezi mbili za GOAT. At least leo tuna watu wa kutusumbua watu wa Messi.
Ah, ule mwenye umemuita aje?
Nani huyu? Unajua Liverpool kwanza inakuwa imeolewa na hii team.
Siku gani?
At least
Walitupiga mwisho lini? Walitupiga mwisho lini?
umevaa jezi ya aliyekuoa.
Mcheki, walitupiga mwisho lini?
This is a happy marriage.
Unataka kumuita aje?
Kilikuwa kichomoke. Walitupiga mwisho lini?
Hii ni a happy marriage tana.
Walitupiga mwisho lini?
Isema vile ulikuwa unataka kusema.
Itana ni msanii. Walitupiga mwisho lini?
Salimia watu wewe. Jamaa kupiga.
Aliwapiga final mbili.
Lini?
Final ngapi?
Wewe salimiana wewe.
Za Champions League. 2018.
Nasikia vibaya wazee.
Nini?
That bald man, yani anafukuza Salah club.
Amemfukuza.
Yeye ndiye alifanya Salah atoke Liverpool.
Angalia.
Ni yeye.
Salah ameshindwa kuperform, sasa mnaekelea coach.
Bro, Salah hajashindwa kuperform.
Salah hawasaidii. Hawasaidii.
Ukiangalia chance zenye Salah amecreate, hawa watu wakauza ni more than zenye umesema perform.
Anachezeshwa goalkeeper.
If Liverpool strikers ama midfielders zenye wajakuwa clinical kama Szoboszlai, Salah angekuwa na assist hizi 15.
Kama nani? Amseme, najua unamjua jina.
Sawa?
Kama nani wewe?
Kama nani?
Azi.
Mseme, I know you know.
Magnifico.
Wivu haiwezi kubali useme. But ni saa, hey, lakini salamu ya leo imekuwa refu, shika hizi. Nimejaribu. Huku unaanza hivyo na maasiri.
Ujiue.
Wewe, gotea mtu.
Ni aje mambo za masiku za madie za maia za maweeks. Jina ni ile ile. Mkefeno is neighbor Tindin container ama unaweza nita kwenu, nitakuja na jezi yangu safi ya the goat. Panguze kiti tukae chini tu watch game. Car Pride, Ghetto Sportive, City Sport, ABC, The Royal Stars, Maman All Stars, Chapel Field, Kisima, Blitz. 44 nani?
Muluags.
Wamagui.
The Park. Na kuna game za FIFA series zimekuwa zikiendelea. Na as it stands, hii Kenya inacheza game ya second runners up. Ama ni that place in short. But tulipigwa na eti inaitwaje?
Estonia country iko huko Europe huko inapigwa mabao 8.
Na nani? Na nani?
Sinakaa hii team yenye imevaa
Na nani? Inapigwa na nani?
Inapigwa na Bosnia.
Ah, cha ujinga.
na Herzegovina.
Bro, Bosnia haiwezi tupiga.
Ati? Kwani wewe unaumwa na tumbo wewe?
Tisa.
Timu ya kina Jeko haiwezi tupiga.
Iwezi.
Hiyo timu ya kina Zeko?
Au wewe ujisikii vizuri wewe.
Tisa.
Kama mnapigwa na Estonia nani hawezi wapiga?
Bro, Estonia ni kama hii country iko namba sijui FIFA ngapi ilipiga TZ.
Kama tunapigwa na South Sudan nani hawezi tupiga? TZ unajua wao ni wanarahoi, hawana la kuramba.
Sio hiyo country nimesema kutamka hiyo jina mtanichongoa.
Ah, sema.
So unajua timu gani ilipiga TZ?
Hatutakuchoka. Sema.
Honolulu.
So rule ni nini?
Sema inaitwaje? Si wewe ndio unatupea hadithi.
Sisemi shit.
Macau. Napigwa na Macau.
Macau ilipiga nini TZ?
Hiyo ni uongo.
Si Macau? Unajua Macau?
Mimi sijui.
Si Macau Mkamba, Macau nchi.
Hiyo najua.
Walai kuna nchi inaitwa Macau.
Ujui nchi inaitwa Macau, Sao Tome and Principe.
Iko wapi?
Sasa wewe,
Kwani ziko wapi? Si ziko hapa?
Sao Tome and Principe iko wapi?
Si hapa na Macau.
Wapi?
Hapa ni wapi?
Si kwa hii dunia yenye tunaishi ya Mwenyezi Mungu.
Haya na ati
Lusitania.
Ni
ni
Hiyo country inaitwaje hiyo?
Liechtenstein.
Basi hiyo ndio ilipiga TZ.
Si Liechtenstein.
Lithuania.
Si Lithuania msee. Huyu amesema correct thing.
Hawakucheza na Liechtenstein.
Walipiga TZ game yao ya kwanza FIFA Series kwenda.
Ngapi?
Ndio uangalie.
Wanapiga ngapi? Haya tutaenda kuangalia. But anyway tulipigwa na Estonia.
Hata hiyo kitu ilikuwa issue, imeleta issue huko Tanzania huko. Hiyo country bana, unajua hata sisi tuko ya Estonia FIFA ranking.
FIFA ranking yes. Si wako sijui 120 what. Si tuko 113. Na Odada alimiss pena.
Huyo mwenye alienda ku Brahim Diaz. Unajua siku hizi inaitwa Brahim Diaz.
By the way pena inaitwa Brahim.
Tuko finali ya pesa. Wewe. Walai niliwachia kitu, hiyo ndio kitu ilikuwa ina play kwa akili. Anaenda kupiga panenka nje. Ah, hiyo ni ufala. Hiyo ni kuuza timu.
Kuna watu wanasema oh tulicheza vizuri.
Vizuri gani?
Kucheza nayo tulicheza vizuri.
Mtu anacheza vizuri tu ni Zek.
So as it stands, Granada wacheza that place na Kenya, tuko 2-0 mbele as it stands. But Rwanda ndo wanamalizia na Estonia.
Estonia.
Mcheza kwa utuzwa.
Mcheza kwao. Na niliona grao my friend inaitwa
Wewe.
iko na ma O.
Acha.
Iko na ma O mingi sijui ya acha
Jaribu tu, tutakuambia venye inaitwa.
Aitwa Nyambe, inaitwa hivyo.
Jamani.
Lakini manze hiki kijango mtakitoa sijui.
Inaitwa aje?
Hapana. Tutawekea hapo. But anyway, upande mwingine wa iko na iko
Inaitwa Mahoro. Ni hiyo inaitwa Mahoro.
Amhara.
inaitwa hivyo. At least nilikuwa najua si kaa hii. Hii jango. Igor Tudor na yeye ameachiliwa.
Yaani imagine Igor Tudor amechujwa before slot.
Hajafutwa.
Regardless of whatever kwani yako kazi, si ni jobless kaa wewe.
Ilikuwa okay, imekuwa mutual consent, like tuna agree.
By the way, sahii unemployed with Igor Tudor and 45 others.
Ali Igor Tudor mi namfeel juu
You are leading the pack. Una
Team namfeel.
babake amekufa
Hiyo inahusiana aje na kitu?
na yeye pia kuna mambo zake, acha tu aache kazi.
By the probably juu ni mutual consent, inaweza kuwa maybe mambo ya familia ni mingi na hiyo pressure ya tote
Acha tu aachana kazi. 5 games, 1 draw, 4 losses.
4 straight losses straight, including kupigwa tatu mtungi na Nottingham Forest.
Enyewe hii jamaa inakuwaga Fabrizio Romano.
By the way, unakuwa Fabrizio.
Yaani mpaka anajua familia ya kila Igor Tudor mzee amekata ugali.
Unajua ati mzee wake amededi. Ati baba kama uliwekwa kwa group ya kuchangisha matanga.
Alifanya nini? Huyu anaweza changisha nini isipokuwa aya aya aya.
Mimi niko na kichere.
Hawaja labda alikuwa anataka professional mourners wala wakulia. Hii jambo itaekea
Why are you racist?
mimi. Huyu jamaa venye amehustle Nairo huyu. Wewe unaweza kata hiyo pesa wakaanza kuitia mlami.
Acha tu. Sasa ina ni pounds.
Wakwambie na ni pounds.
Wewe.
Wewe unaweza kataa.
So mzee wake alifanya nini?
Alikufa. Sio ndio kafanya.
Acha ufala, like nini ilifanya akakata ugali?
Hatujui.
But by the way ina make sense.
We just have information that his dad is passed away.
Yo pressure ya familia na unajua sasa hii tote ni pressure. But sasa wako one point above relegation.
Na kochari ameinua.
Kochari ameingia ingia. So kitu yoyote yenye walikuwa wanawakia at that time imeenda
Imeoga.
But ni nani anakam?
nani?
De Zerbi.
Roberto.
Sahi. Tote.
The next manager kwa line.
Watasign De Zerbi.
Until the end of the season before amue.
Wakisign De Zerbi atawatoa kwa hiyo nini, atawatoa.
Unajua De Zerbi anakaa nani? Umeona ile video ya a very unfortunate scene ya jamaa fulani wa nduthi alikuwa anavurugana na demu.
Yule jamaa fulani
So nataka kusema De Zerbi ni yako kamuri kamevaa red.
Unaona kajango ka red kalienda kuingililia vita wenyewe. Alafu kakaekwa makofi. Ndio design De Zerbi anaenda kukaa. Anaenda kuingia meli inazama na atazama nayo.
Zi.
Uko sure De Zerbi atapambana, ataweza?
Wangeleta mtu mwenye amezoea hiyo relegation dogfight kama Sean Dyche.
Maybe.
Mtu mwenye ashaishinda relegation battle, si huyu mchele mchele De Zerbi. Unajua ametoka France huko kukisiwa na kuimbiwa na wasichana wa Faransa.
Lakini si alikuwa hapa Brighton na mkaona alikuwa zapo ama?
Brighton iliwahi kuwa relegation.
Ilikuwa top 7.
Heri yeye. In the meantime tuko na
So mnasema Ego alionyeshwa tu do. Aha, tunaona. Iko sawa, hiyo iko sawa.
lakini si mbaya.
Iko sawa.
Alionyeshwa tu do. Hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya.
Kuna jango yako hapa ilikuwa hii kitu.
Alionyeshwa
Bro, mimi nilishikanisha hata before jango ijue.
tu do juu anaitwa Tudo.
Na akaambiwa hii go.
Bas, bas. Kwenda wewe na Esa, wewe kwenda. So kumekuwa na issue sasa venye
Ah. Hiyo ndio kitu kwanza kwa hiyo statement ya huyu jamaa.
au uko mbaya, uko mbaya, uko mbaya.
Enyewe sasa uko hii kitu.
Najua sasa hiyo kitu ikianza kwa ndio sasa hiyo kitu ito.
Oh, ndo joke itoke. Haya, sawa.
Hapana.
Neymar alikatwa kwa squad ya Brazil na inakaa uliwatch ile game yao na Corinthians na alikuwa chini vibaya sana.
Ya Brazil. As much as alikuwa chini pia at some point kuna tu vibe Neymar analetanga. Regardless of venye na wase walikuwa wanamuingia mia kwa mia.
Si wanajua ni nani.
But bro, huyu ni Neymar. Alafu mimi nilikuwa na feel alikuwa na deserve. Alikuwa na deserve. Because kama mnataka kupea Neymar send off for what is done to that national team, juu Brazil ni Neymar. Mpeeni send off na World Cup. Ikue maybe mtashinda ama hamtashinda. Hata in his age mbebeni.
Hawaezi.
Unaona? Mbebeni. Juu hata ule kijana mwenye atamweka bench, huyo kijana ako na Mvua zingine kadhaa atakaza. Like si ati yeye ni mzee pia ati sasa asipowekwa, hapana, hiyo ni ufala. And then yeye ni nani? Yeye ni Neymar.
Yani,
No Neymar, no World Cup.
unafikiria kukata Neymar kwa squad ya friendlies maybe ni reasoning gani Ancelotti ako nayo?
Ancelotti tu like ana feel unajua hizi international zinapeanga play injuries. Hataki kurisk Neymar.
Kama nimeona hadi akina Rice wametoka kwa squad.
Eh.
Ah, ni kufekwa na fake injury.
But Foden
Foden naye alichukuliwa juu juu.
Ya Foden iko sawa, ina make sense. But hawa maplayer wote wa Arsenal ni kufekwa na fake injury.
But hata ile alikuwa hiyo.
ndo nakwambia mi na feel tu acha tu Neymar.
Ati juu anajiambia watashinda ligi.
Hadi Zubimendi.
Acha Neymar asipige hizo friendly. But World Cup ataitwa.
Maybe anamprotect.
Hata mafans walikuwa na muimba, ole Neymar. But mi na feel Ancelotti hakufaa kumuita.
Hebu rudia hiyo ngoma.
Eh?
Hebu rudia hiyo ngoma.
Yeah, hata mimi
Asirudi shit.
Tumewekea instrument.
tutakupea beat.
Azi. Wewe uimbe.
Mkangaroo ole Neymar,
Sasa mkangale imetokea wapi?
Na siko na beat ya mkanga.
ole Neymar.
So mi nilifeel iko tu sawa, but World Cup Neymar ataenda.
Hiyo ni beat ya.
100 kwa 100.
Yes, sure bet.
Hata mi I think ana protect tu. Na final squad ya watu.
Alafu bado match fitness saizi bado Neymar hajaingiza kabisa, ametoka injury juzi.
Ametoka injury juzi. Hata kuna game alikataa kucheza juu ya injury. Haya, tukiongelea watu na injury na watu kutoka, tuko na man like Salah.
Nani Moha? Oi. Mna act ni kati hiyo kitu imewauma. Na deep down nyinyi ni manyox mnafurahia.
Wa
Wewe kwanza na kale kadem kaingine kawazimuka
season ngapi?
Bro, mimi siko happy Salah kutoka Liverpool.
mwenzako kanakaanga hapa.
Usililie kwa hii podcast wewe. Tutakurusha nje. Usilie.
Huo jamaa aki, ningekuwa tu sniper.
Ungefanya nini?
Headshot.
Na si wewe ndio ulitext Fabrizio ukamwambia,
Si akalikataa kunireply, si alinilenga.
So, umtext mara ngapi?
ulimwambia aje? What were the words you used?
Ungemtext tena, ungeenda utafute prompt ya ChatGPT ikwambie a message like yenye unaweza tumia tudo mzuri.
Eh.
Kama si hivyo, ukikosa tudo, text bibi yake. Ukikosa huyo, tafute brother yake na brother ya brother yake. Hivyo ndo unaenda ukipata mtu. Wewe kwani ukitafuta Kimosh ukimkosa si unatafuta mke?
Azi. Unajua namtoa.
Ah, uza hapa we. We. We.
Unafeel aje kuhusu Salah kutoka?
Maybe ni it's time. It's time. Na the best part ni ati hajachujwa, yeye mwenyewe ndo alikuja akatupostia video. Meaning hiyo video hata ukiwatch venye vyote tu inaanza, hii si video amerekod hiyo siku, ni kitu alirecord. So ni kungoja time. Unaona?
Hiyo video record ile time walikosana na Slot.
Na the best part ni bro, ni Salah. We are happy tumeishi kwa era yenye tumeona Salah.
But tumekuwa na moment.
Eh, ni Salah. Ikuwe mi alikuwa rival wangu, mi sikuwa nampenda but at some point ni Salah.
Bro, unajua we can't replace Salah.
Hakuna mtu irreplaceable.
Nobody is irreplaceable.
Cheki.
Hata wewe ukikataa ugali,
Na mimi naweza kuprovia we can't replace Salah.
huyo mwenye unashinda ukituambia hapo kwa kamera asubuhi kitu.
Cheki. Salah hawezi kuwa replaced. Tutaweza tafuta mse tu mwingine tu kuchezanga tu hapo. Sio ku replace Mohamed Salah. Bro, you can't replace CR7.
Mi
Club yenye yako ama yenye ametoka. You can't replace Messi. There's some hawaja replace Messi, bro.
Barcelona wanashinda hawashindi.
hapana, unajua sikia, mi kitu yenye naweza argue ni hauwezi replace legacy na ile kitu yenye na what he means to a club.
But wanashinda hawashindi. Unajua life must go on.
For
Okay.
Hey, hiyo tu.
example, if which is true. Hiyo nayo ni ukweli. Season ngapi?
Mimi hata niko
Season 9. Season 9 na ujue ni top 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 performance kutoka mwanzo hadi, of course hamwezi replace like hiyo legacy na kila kitu yenye amecontribute kwa club.
consecutively.
But hiyo namba inaweza kama na ipate msee mwingine mwenye ata perform, but always and forever tu hiyo. Sasa mtaretire number by the way.
Hatuwezi retire.
Mnaita nini?
Okay, jezi 11 tuta retire. Kama hatu retire 8.
So mtapatia 8 ilishinda nini isipokuwa Champions League?
Hao ndo the most iconic.
Bro, hiyo ndio the iconic jersey Liverpool.
Mio ni the most iconic Liverpool player.
Hakuna mtu anakataanga but isipokuwa Champions. 8 si ndio ili slidingi Demba Ba akafinya kitu ligi ikaenda.
Eh. Haina shida. Haina shida.
Lakini nakwambia ni Mungu ati ni 8 ndo alitelezanga. Ingekuwa mtu mwingine.
But unajua the best part ni nyinyi mnakuanga tu na numbers countable zenye ni iconic.
Heri wewe.
Ah, we ati ulikuwa unasema aje kuhusu Salah kuenda, jamaa wetu?
Sasa hatuwezi enda side yetu juu kila mtu
Ah, na hiyo nayo imetuuma.
Na usikuwe emotional.
Slot.
acha kuangalia juu. Unajua juu ndo machozi inatokanga.
The worst manager mimi nishaiona, by the way.
Leo kinama machozi inatoka.
He's the worst manager mimi nishaiona kwa football history.
Slot in next season.
Acha nikwambie hata Damba ako better.
Wenye hawajui Dambo, Dambo ni coach wa Chapel Hill.
Na Champions League iko namba ngapi?
Yeah, very good coach. Yeah.
3.
A very good coach.
So sasa wewe haufeel kama it's time?
No. Salah ilikuwa okay, although
Is it better kama angeenda before season ianze?
Z.
Ingekuwa rahisi.
Ama what if angengoja season iishe?
Juu mimi na feel ni kama
Okay, Salah ilikuwa amalize season zake zenye ameongeza mbili aende.
Bro, zingine mbili.
Alikuwa amesign hii na next.
hii na ile ingine.
Akicheza hivyo.
Hii na next.
Shida si okay, ukiangalia shida si Salah kucheza hivyo.
But by that time si alikuwa the best player.
Ukiangalia playing style ya saa hii na ya tulikuwa nao hizo previous akimake hizo miaka 9, kitu ya kwanza tulikuwa na game pressing, si ndio? Kwa hivyo ilikuwa game ya pace. So mostly ungepata Salah kwa space hapa kwa 18, sawa?
Tempo ina favor.
Tempo na mfe. Saa hizi Slot atry kwanza ball nyuma, ball inakuja polepole. Bro, hiyo ball is favor Salah. The moment hii ball inafika hapa, Salah ako marked.
Na ndo nakwambia wewe huoni kama ingekuwa better hata asianze season. Juu unajua sahi Salah si top 3 wingers dunia mzima
Angengoja season hata isianze.
Hii season.
hii season. But ile wakati unaona ile una leave the stage
It matters.
wakati bado ni moto.
Nikaa Bruno.
Juu of course hiyo change lazima
Unajua, okay.
Change ni inevitable na hiyo ndio kitu hamtaki kukubali.
Salah, Liverpool hatuku expect transition, si Salah kuenda transition.
Salah ataenda.
Like tutoke last season yetu tumecheza ball ya Klopp.
Na ukweli, hiyo naye ni ukweli.
Ayayayaya. For the first time nimesikia ukisema kitu kaa hiyo.
Hiyo ma kupressure kunini kunini hiyo last season tumecheza hiyo
Kwa hivyo ball ya Klopp ndio ilishinda ligi.
Hiyo naye ni ukweli alisema
ball. So hii season huyu jamaa na hii kichwa yake kubwa inakaa jeneza.
hey, Jehovah Wanyonyi. Mashallah.
Amekuja transition ya kuchezesha ball yake yenye make sense.
Oje. Unataka kuongelelea jeneza alafu unasema Jehova.
Ball haina
Ala si ni Jehova. Ama ni nani? Si ama ako anaitwa hivyo.
Aje.
Slot no tactics.
So na feel yeye ndio ameweka career ya Salah.
Slot ndiye ametumaliza.
Uko na favorite moment yako ya Salah?
Unaamka game ya City.
7-0.
Si 7-0. Game ya City akilalisha madefender wawili wote, Ruben Dias na Stones wote.
Ndio ilikuwa favorite moment.
Yes.
Yaani hiyo of all the moments Salah shaikuwa nayo, hiyo ndio the favorite.
Bro. Hiyo na ya Watford. Me, according to me.
Ya Watford alifanya nini?
Watford alichenga almost 6 defenders.
Akafunga.
Yeah.
Akapewa goal of the week.
Mi yangu ni ile ya Chelsea, ile bao.
Ni hiyo tu, hata
Ile bao. Hiyo ndio the third.
Mi kwangu
hakuna.
Kwa list yangu hiyo ni number 3.
Hapana.
ako na mingi, wewe wacha watu wakuwe na zao.
But unaona ile notable ni hiyo ya Chelsea.
Lakini si huyu amewatch game mingi za Liverpool kutuliko.
Hata sisi rival fans.
Uliona, okay. Nikicompare bao ya Salah ya Chelsea, nitacompare na yake ya Sturridge against Chelsea pia. Nakumbuka.
Mi na prefer hiyo game hiyo juu ya venye hiyo game ilikuwa. But sasa Chelsea walikuwa na maana. Lakini Salah akawapea ile
Alafu anaweka kitu.
hiyo.
Mimi niko na zingine mbili akipigwa Champions League final zote mbili.
Sasa wewe
Bro, notable moment.
yani hate.
Exactly, na alipigwa na timu gani?
Hebu ambia watu kwa heri, hakuna kitu kingine imetuweka hapa. Haters of Liverpool since 1905. Ama wewe bado uko emotional. Hebu ambia watu kwa heri.
Onyesha watu to do.
Ambia watu
Football is my drug, Manchester United are my dealers, Old Trafford is our hideout, England is home, Red Devil is the slogan. Kiburi all the.
Champe in it. FA in it. 2 trophies.
Zenye Mo Salah atachukua ndo sasa aende.
the delusion.
Kwa hivyo Mo Salah hatoki hivyo.
Ai.
Hakai kaa Arsenal.
Kwani si ni Arsenal bro?
Ay, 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 ay. Mo Salah anachukua nini na nini?
FA
Final.
Champions League.
FA final Liverpool versus nani?
Arsenal na ni nyonge.
Aha, Champions League final huko Budapest.
Arsenal.
Ay, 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 ay.
Aya, mara mbili.
Bro, mi ndo nitakuwa napiga Arsenal mara tatu hii season.
So unataka kusema Mo Salah akichukua hizo amejicement.
Hapo sawa.
Unaona hivyo venye alisema ataenda. Na hiyo shati alikuwa amevaa ya black. Kila kitu ataenda akiona giza.
Haya.
Kama Magnifico.
Tupate kwenye
Unajua ni nani unataja? Play of the season.
Tuliuliza ni Dominic.
atapewa.
Dominic Solanke.
Usitaje player of the season.
Dominic Szoboszlai.
Kwa conversation ya play of the season, Liverpool.
Z.
Liverpool. Like, comment, subscribe, tupate kwenye social media handles zetu.
Lakini watapea ng'ombe ingine hapo inaitwa Mushere.
Na utuambie watapeka mchele kama Na utuambie iconic moment yako ya Mo Salah ni gani.
Eh, if atashinda ligi. If atashinda ligi.
Otherwise, love football, live football. Peace bwana.